Mtume na Nabii Kiongozi Thobias Ntnyaikoba. Somo letu la leo, tabia ni nini kwa mtu? Tabia ni kitu gani kwa mtu? Somo letu, tabia ni kitu gani kwa mtu? Masomo haya ni ya Ujue Ufalme wa Mungu na ni mafundisho ya kiroho ambaye anayefundisha Mtume na Nabii Kiongozi Thobias Ntnyaikoba. Huduma hii ni ya njia mpya, siyo njia ya dini. Hii siyo dini au chama chochote, hapana. Hii ni njia mpya kiroho. Mungu anamtaka nini mwanadamu? Afanye nini? Apite katika mapito ambayo Mungu anayataka yaliyo ya haki na kweli. Mwanadamu kwa sasa amepotoka kwa sana kiasi kwamba unashindwa kutambua nani binadamu na nani mnyama. Kwa sasa hivi unashindwa kutambua nani mtu na nani mnyama, nani ng'ombe, nani mtu, nani ambaye mbwa, nani mtu. Yaani wanyama hao unashindwa kuwatambulisha kwamba ni nani ambaye anajitafsiri kwamba huyu ni binadamu au mtu au huyu ni nyoka au ni mbwa. Mwanadamu wa sasa hivi hajulikani kwa sura. Hata kama utamuona kwa sura unamuona ni mtu, lakini hayupo katika yale unayaona. Matendo yake ni tofauti kabisa na yale ambayo yamekusudiwa na Baba aliyeumba mbingu na nchi, akasema na iwe nuru na ikawa. Kwa hiyo leo mtume na nabii kiongozi, Mungu amemtaka leo afundishe au aseme nini tabia kwa mtu, nini tabia kwa mtu. Hiyo ndio somo letu la leo, ulisikilize kwa makini. Nasema na mtu, maana ayatoaye haya ni yule Baba, yule Baba aliyeumba mbingu na nchi, na aliyesema na iwe nuru na ikawa. Asikiaye haya ayaone, asikiaye haya ayatende, ayasikiaye haya ayashikilie, kwa sababu imeandikwa, asiyesikia la babaye hufunzwa na ulimwengu, asiyesikia la babaye hufunzwa na ulimwengu. Uyasikie haya kwa sababu wewe ambaye umepotoka, wewe ambaye umetoka katika njia isiyo kweli, wewe ambaye umetoka katika njia ambayo ni maelekezo au mapokeo uliyoyasikia, ukageuka ukaweka kile ulichokipanda mwenyewe katika roho yako au katika mwili wako, kinatenda sasa, huenda si cha haki au ni cha haki. Wewe ndio unatakiwa ukijue, wala sipo kutaka kwamba ujibu. Mimi nasema ili usikie. Tabia ni nini kwa mtu? Tabia ni nini kwa mtu? Tabia ni kitu gani? Na mtu ni nani? Nadhani mtu nilishafundisha kwa sana, mnamjua mtu ni nani. Mtu ni yule ambaye ametokana na asili ya Adamu. Mtu ninayesema naye ni yule aliyetokana na asili ya Adamu. Kama haupo hapo, basi sisemi na wewe, wala usisikilize, kwa sababu yatakupotezea muda, kwa sababu hayana maana kwako. Lakini kama asili yako imetokana na Adamu, basi yasikie haya, maana ni yako yabebe, kwa sababu hapa mtume na nabii kiongozi hafundishi wala hasemi kwamba anakuambia ujue. Anakukumbusha tu kwamba haya yanatakiwa kukaa ndani yako. Tabia ni kitu gani kwa mtu? Somo letu, tabia ni ishara, tabia ni sura, tabia ni neno, tabia ni ishara, tabia ni sura, tabia ni neno. Vina maana gani hivi? Vinakuwakilisha wewe ambaye nasema nawe, we mtu. Mtu yeyote ana tabia, mtu yeyote ana sura. Nisikilize kwa makini. Mtu yeyote ana ishara, mtu yeyote ana ishara, mtu yeyote ana neno. Kwa hiyo tabia ni ishara au sura au neno ambalo linamtafsiri mtu katika ulimwengu wa roho au katika muonekano wa macho ya mwanadamu huyo ambaye ni mtu kwa jinsia zote. Awe mwanamke ana tabia, au ana sura, ana ishara, ana neno. Au awe mwanamume ana sura, ana ishara, ana neno.
Nisikize kwa makini, nazungumzia tabia, nafundisha tabia. Nini tabia ya mtu? Kwa hiyo tabia ya mtu yaweza kuwa sura yake, tabia ya mtu yaweza kuwa neno lake, tabia ya mtu yaweza kuwa ishara yake. Ishara ni kitu gani? Ishara ni onyesho, onyesho. Ishara ni onyesho ya kwamba hiki unachokiona kiko hapa. Ishara maana yake ni onyesho kwamba hiki unachokiona kiko hapa. Sura maana yake nini? Sura ni mwakilisho au umbo la kitu hicho ambacho unachokiona. Neno maana yake nini? Nini kisemacho, nini kinenacho kutoka kwenye kinywa cha huyo anaitwa mtu. Hiyo sasa ndiyo tabia. Yaani ningesema na wewe nikwambie tabia maana yake nini, ungeanza kueleza mambo mengi, lakini nataka nikwambie, nimekupa tafsiri kwa kirahisi, kwa sababu haya ni yafundishayo ni yule ya Baba ambaye anasema kwamba leo yafundisha haya. Kumbuka Mtume na Nabii Kiongozi, mafundisho yake haya yanapatikana katika YouTube. Unaandika NT Nyaikoba utaona mafundisho haya. Hata kama utaandika somo hilo ulilosikia tabia ya mtu, alafu kaandika NT Mtume na Nabii Kiongozi Thobias Nyaikoba, utayaona mafundisho haya yakija moja kwa moja, na yako mengi katika YouTube. Nataka kusema na wewe upate kujua ya kwamba Mungu makusudio aliyoyataka kwa mwanadamu sio haya yaliyopo sasa hivi duniani. Makusudio ambayo Mungu aliyataka hapa duniani sio yaliyopo sasa katika nchi, sio yaliyopo katika kizazi cha sasa, sio yaliyopo katika familia zilizopo sasa hivi, sicho. Mungu hakupaka hivyo. Japo kuwa unaona watu wanalia sana kwenye makanisa, japo kuwa sana unaona watu katika misikiti wapo, unaona watu wanaenda misikitini wanasali, watu wanaenda kwenye makanisa wanasali, watu wanaenda katika nyumba za ibada wanasali. Lakini nikwambie, toka kuna kuwepo Torati, toka kuna kuwepo kuumbwa kwa dunia hii, tabia iliyopo sasa hivi sio Mungu aliyoikusudia katika dunia hii. Swali linakuja, hao watu wanaomba sasa, hao watu wanaomba sana walio katika makanisa, hao watu ambao wako katika misikiti, hao watu walio katika imani wanatamka nini kwa Mungu? Na je, Mungu anawajibu au Mungu anasikia? Au huenda wako kumwakilisha mtu mwingine au kumwakilisha shetani, lakini wakija katika sura ya majina ya mitume wa Mungu kwa ajili ya kwamba wasikike kwamba huenda huyu mtume alikuwa ni Mungu, ametumwa na Mungu, lakini wao wanamwakilisha kwa njia ya kwamba wao ni shetani. Kwa nini kumekuwepo na madhehebu sasa hivi ni mengi, lakini watu ndio wamepotoka kwa sana? Swali, madhehebu sasa hivi ni mengi, lakini watu ndio wamepotoka kwa sana. Kwa nini? Swali ndio hilo. Sitaki unijibu, ila mimi yale ambayo Mungu amenipa ndiyo nitakayosema nayo kwako upate kuyajua. Mwanadamu wa sasa hivi sio yule aliyeumbwa hapa duniani. Mwanadamu wa sasa hivi, hata Adamu kile alichokitenda ni kidogo. Hata kosa lile ambalo Adamu alitenda akahukumiwa pale katika bustani akafukuzwa ni kosa dogo kuliko sasa hivi linalotendwa hapa duniani. Nataka nikuambie, mwanadamu wa sasa hivi sura ile ya mtu ameshaiondoa. Kumbuka nimesema nafundisha tabia. Sura ile ya mtu ameshaiondoka. Unaweza ukamwona mtu ukasema huyu ni mtu, nataka kumuuliza kitu, kumbe unayemuuliza si mtu, ni nyoka. Huyu unayemuuliza si mtu, ni nyoka. Hata kama ilivyokuwepo kabla ya Torati haijawahi kutokea, hata kama ilivyokuwepo kabla ya Injili wala haijawahi kutokea. Ya sasa hivi yaliyopo duniani sasa hivi haijulikani mtu ni yupi, haijulikani mnyama ni nani, wote wamefanana. Swali, kwa nini Mungu alimtuma Yesu akaja duniani hapa? Kwa nini Mungu akaamua mtoto wake pekee afe ili aje kukomboa mwanadamu? Kwa nini hakufa pekee ili aje akakomboe wanyama au ndege? Kwa nini alimtuma kwa mwanadamu? Na mwanadamu hayo Yesu alikuja akasema, na watu sasa hivi unakuta wanapita kabisa, wanasema Bwana Yesu asifiwe, unakuta wanakusalimia kabisa, lakini salamu zile ziko katika kinywa, lakini rohoni hazipo. Wanaweka kwenye kinywa Yesu, wakati mioyoni mwao wala Yesu hayumo.
Utatambuaje kwamba huyu anenaye ananena kwa nia ya Yesu au huyu anenaye ni shetani? Maana hata shetani naye hunena Yesu. Ni nani atakayekupa ujuzi ukaujua? Ni nani aliye na maarifa ya hayo yasemwayo na mtume na nabii kiongozi yakaonekana, ili wewe ukapate kujua tabia ya mtu huyu unayezungumza naye, huenda huyo siye yule. Maana tabia ndiyo inayotambulisha mtu, tabia ndiyo inayojulisha mtu kwamba huyu mtu ni mnyama, huyu mtu ni binadamu. Kama tabia yako inajitambulisha kama ya mnyama, huyo mnayekutana naye atatambuaje kwa macho? Atatambuaje kwa maneno yako? Ni nini kitakachofanya atambue? Uyasikie ili utambue hayo unayosikia, kwa sababu mafundisho haya ni ya Roho, kwa sababu Roho yule ambaye alisema na iwe nuru na ikawa. Roho yule ambaye Yesu alisema naenda kwa Baba yangu naye atawapa zawadi, huyo ndiye nasema naye sasa hivi na ndiye anayekufundisha upate kujua. Nuru yako imepotelea wapi? Nuru yako ile ambayo ulizaliwa nayo kutoka tumboni mwa mama yako ilipotelea wapi? Nuru ile ambayo baba yako aliiweka katika kizazi chako iko wapi? Kizazi chako kile ulichokikusudia kiko wapi? Maarifa yale uliyozaliwa nayo yako wapi? Watoto wako wale Mungu alipanga uzae wako wapi? Umeshawazaa au bado hawajatokea? Au huenda umewazaa wametoka kwa sura nyingine, au umewazaa wametoka kwa tabia nyingine. Nataka nikuambie hayo yasikiayo yapo kwa sasa na ndiyo yanatendeka. Mungu anashindwa kukuambia kitu kwa sababu anajua muda wake wa hukumu umeshafika. Lakini mwanadamu wa sasa hivi ukimuuliza Mungu anatoa hukumu lini, atakwambia Mungu bado. Swali langu, wale ambao walitangulia mitume na manabii, ambao walitaka kujua yale ambayo Mungu aliyakusudia, waliyaona au hawakuyaona? Kasome maandiko katika Biblia yako vizuri, kaangalia kwa Musa, aliyaona. Alitumwa kwenda Misri, lakini wakati anatoka Misri anarudisha wana wa Israeli kule Kanani. Alifika Kanani? Utakataa kwamba Mungu hakumtuma Musa, na Musa ndiye alipewa fimbo kabisa, na yeye ndiye alimuona Mungu kwa macho ya nyama na damu. Wewe umeshamuona Mungu, tabia yako inatafsiri nini? Tabia yako inasema kitu gani? Tabia yako mtu akikuona anajua wewe ni nani. Mtu akikuona wewe moja kwa moja anajua nani, kwa sababu tabia anazozungumza ziko tabia za aina mbili. Kuna tabia ya mwanamke na kuna tabia ya mwanamume. Je, huyu ambaye anakuona anakuona katika tabia ulionayo katika mwanamume au anakuona katika tabia ulionayo kama mwanamke kwa asili yako, au anaona tofauti ambayo hakuwa ameipanga au hakuijua toka hapo? Maana asili ya tabia ya mtu inaambatana na vitendo vyake. Asili ya tabia ya mtu inaonekana katika macho yake. Asili na tabia ya mtu inaonekana katika kinywa chake. Asili na tabia ya mtu inaonekana katika sura alionayo mtu. Wewe unaitwa mtu sasa hivi, yale ambayo yalinenwa kwako, wewe unaitwa mtu. Mitume waliotangulia wakaja hapa duniani, je, walikuwa wanasema na wewe au walikuwa wanasema na nani? Huenda unasema kwamba hawakuja kwa ajili yako, labda walikuja kwa ulimwengu huu. Nataka nikuulize swali, wewe ni nani ukiulizwa kwamba wewe ni nani hapa duniani? Nataka nikuambie mitume waliokuja, waliotangulia, hata kama walishatangulia, lakini ujumbe ule walishausema, ujumbe ule ulishausikia, na ujumbe ule unanenwa. Kama ukusikia katika baba yako, basi utakuwa umeusikia kwa mama yako. Usije ukasema mama yangu ni kijana wala hakusikia. Nataka nikuambie hata mama yako huyo kijana naye alikuwa na mama yake alisikia. Wala usiseme baba yangu alikuwa ni baba yangu ni kijana wala hakusikia kipindi. Nataka nikuambie hata baba yako huyo kijana naye alikuwa na baba yake, naye aliambiwa, alisikia. Tabia yako sasa hivi inasemaje? Ukijiangalia wewe sasa hivi, wewe ni nani? Wewe ni nani? Na kama wewe unatamka ni mwanamume, je, tabia iliyo kwako wewe ni mwanamume kweli? Na kama wewe ni mwanamke, kwa jinsia yako mtu akikuona na wewe ukiulizwa ni nani, unasema mimi ni mwanamke. Nataka nikuulize, tabia iliyo kwako ni mwanamke au tabia hiyo iliyopo kwako ni ipi? Yasikilize mafundisho haya ya mtume na nabii kiongozi. Ametumwa kurudisha watu katika njia mpya, japo kuwa wanayaona makanisa kwa sana, Japo kuwa wanasema wananena kwa sana, lakini dunia ilipo sipo pale ambapo Mungu alikusudia. Sasa hivi watu wanatumia imani, sasa hivi watu wanatumia Yesu, sasa hivi wanatumia watu roho kwa kutamka maneno yaliyo yao. Ni makanisa mangapi na imani zipi? Sitaki kutaja makanisa. Wanainuka kabisa na maneno wakisema wamemuona roho akimuonyesha kwamba amemuotesha, sasa anatakiwa aoe mtu fulani. Swali, wewe kama unaweza ukaoteshwa kuoa mtu fulani, unashindwaje kuoteshwa kukaa na tabia njema? Kama unaweza ukaoteshwa kupata kazi, kwa nini unashindwa kuoteshwa kujua tabia njema ulionayo ili ukae katika njia iliyonyoka? Kama unaweza ukaoteshwa kwamba utapata ujauzito na utazaa mwana wa mwanamume au utazaa mwana mwanamke, kwa nini ushindwe kuoteshwa kwa tabia yako kwamba wewe unakaa katika tabia ipi? Uyasikie haya anayasema ni mtume na nabii kiongozi. Kama unaweza ukayataka mema, kwa nini unashindwa kuyataka tabia ikae kwako iliyo asili? Yasikie haya, maana ni mafundisho yanafundishwa katika roho. Kama wewe ni wa roho na wewe unasema ninaliumbwa na Mungu, basi nasema na wewe unisikie kwa makini. Hili neno Mungu analisema kwa ukali, analisema kwa huzuni, kwa sababu mwanadamu amepotoka. Hata huyu ambaye unamuita Yesu alilia katika mwamba, damu ikatoka. Kwa nini damu ilitoka katika macho? Je, wewe umewahi kulia damu ikatoka katika macho? Kwa nini alisema kikombe kimwepuke wakati alijua kabisa kazi ile aliyotumwa na alijulishwa kabisa kule mbinguni kwamba kule kuna nini unaenda kufanya? Lakini kwa nini alivyofika akaona kwamba ni magumu, akataka kukwepa kikombe? Kwa sababu gani? Mwanadamu aliyetarajia kumuona au kukutana naye siyo aliyemkuta. Yale ambayo aliyakusudia aliyotumwa na Baba hakutarajia kabisa. Ndio maana ukiandika, ukisikia katika maandiko alisema nitaambatana, anawaambia wanafunzi wake, nimewafundisha muda mrefu lakini bado hamjashika. Nitaambatana nanyi hadi lini? Ukisikia mtu anasema namna hiyo, au ukisikia ujumbe kama hivyo, au ukisikia mwalimu anakuambia hivyo, nitakufundisha hadi lini? Wewe unatoka na kitu gani? Unatoka ukiwa unajua kwamba unayashika kwa haraka au uyashiki kabisa, au unayashika polepole? Swali hilo ni la kwako. Ukisikia mwalimu anakuambia nitakufundisha hadi lini, utambue kwamba kama unayashika kwa haraka, basi utajua wewe mwenyewe. Kama unachelewa kushika, basi utajua mwenyewe. Kama hauelewi, basi utajua. Sihitaji unijibu, nataka ndani ya roho yako majibu haya yaseme, kwa sababu roho unayo na akili unayo na maarifa umepewa kama mtu. Maana nikikuuliza kwamba wewe ni mtu na ni mtu wa aina gani au wa jinsia gani, utasema majibu unayo. Kama unanisikia wewe ni mwanamke, tambua, je, tabia iliyo kwako ni ya mwanamke? Kama wewe ni mwanamume, tabia iliyo kwako ni mwanamume. Katika jinsia hizi mbili, kwa sababu hizi jinsia ndizo zinazoitwa watu au zinaitwa mtu, na ndizo zinaleta kizazi kwenye dunia hii. Jinsia hizi mbili, mume mke, ndizo zinaleta kizazi, ndicho kinaleta taifa katika dunia hii au katika nchi hii. Ni nini ukinenacho kinachotafsiri tabia yako? Ni nini ukinenacho kinachotafsiri tabia yako? Ni nini kilicho kwako kilicho tabia yako? Ni nini ulichokibeba kinachoitwa tabia? Unisikie kwa makini. Mtume na Nabii Kiongozi Thobias Nyaikoba. Haya yanenayo si kwamba anayapanga, si kwamba anayaweka kataratibu kwamba nitaenda kuyafundisha haya. Ukiangalia mafundisho haya yanagusa mtu, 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 mtu. Uyasome au uyasikie, uyafundishe au ufundishwe. Hakika tembea katika njia ya haki na kweli, ndiyo kusudio la Mungu. Mwisho wa fundisho letu la Mtume na Nabii Kiongozi, tabia ni kitu gani? Tambua haya uliyoyasikia, tembea kwa hayo uliyoyasikia, kwa sababu ndiyo njia yako, ndiyo njia yako. Mafundisho haya yanafundishwa na Mtume na Nabii Kiongozi wa huduma ya Ujue Ufalme wa Mungu. Yeye ndiye mbeba wa maono wa njia mpya. Torati ulijifunza ya Musa, Agano Jipya ulijifunza la Yesu, na sasa ni njia mpya ya Mtume na Nabii Kiongozi, Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Barikiwa sana kwa jina la Yesu. Namba zetu za simu ni 0715 41 24 24. Tunapatikana Dar es Salaam, Tanzania, katika jimbo la Ukonga, wilaya ya Ilala, Matembele ya Pili. Barikiwa sana kwa jina la Yesu. Amina.